Tutasema vipi, wamedokezewa baadhi tu ya majibu. Sasa ni vizuri tafadhali jibu yote kwa pamoja na uambatanishe vile shehe wetu alivyo tutajia.
Naam, kwa hivyo naam.
Iqra FM, hello.
Iqra FM, hello.
Karibu sana. Nani mwenzetu kutoka wapi?
Ni Ali kutoka Limuru. Salamu alaikum kwanza.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Karibu.
Pia mfikishie salamu Sheikhna.
Naam, naam. Zimefika. Wa alaikum salam.
Swali kujibu swali ambalo Sheikh ametuuliza.
Naam.
Ehe.
Jibu la kwanza ni unahitaji
Naam.
umsikize mzazi wako hata kama ni matusi,
Naam.
Naam.
bila hata kumrudishia jambo lolote ama kumwambia jambo lolote, hapana.
Naam.
Unafaa usimame.
Naam.
Unahitaji usimame. Mzazi wako anaposimama, mnasimama naye pamoja. Usijaribu kukaa chini, kwa sababu that's a form of disrespect kwa huyo mzazi.
Naam.
Kweli.
Ya tatu ni fuata amri, hata kama ni ya kukudhuru, fuata amri ya mzazi wako.
Naam. Naam, tungeomba aingie tena hewani, rudi hewani, rudi rudi.
Arejee tena. Lakini naona dakika ni moja tu imesalia sasa, shehe wetu.
Naam.
Nadhani katika kipindi kijacho tutakaribisha tena, tutajadili mengi zaidi, lakini kwa sasa naona dakika hazituruhusu kuendelea.
Inshallah. Naam. Naam.
Ningependa utoe nasaha tukamilishe awamu, na naona zawadi ni yako sasa.
Naam. Kwa hivyo kidogo mwenye alikuwa ameenda vizuri ni huyu wa mwisho, sijui tuseme mgawanyie
Ni huyo wa mwisho, sijui itakuwa vipi, lakini haina neno.
ama vipi, lakini haya inshallah, kama haikuangukia mara nyingine pia tutanini. Lakini nasaha yangu ni albirru la yanqati'u bimauti alwalidaini, wema wa kumfanyia mzazi haukatiki kwa ajili ya mauti yao.
Naam. Kweli.
Mzazi akifa, kuna nasaha ambazo kwamba nitazitoa. Wasia wake aliyoupitisha kama ni wasia wa kumridhisha Mwenyezi Mungu, hakikisheni mmeufanya. Alafu mzazi akifa, muhakikishe kama mnamtolea sadaka. Hilo ni jambo muhimu sana, mumtolee sadaka mara kwa mara.
Na kwa huyu ambaye si Muislamu?
Huyu ambaye kwamba si Muislamu usimfanyie.
Naam, na dua.
Hata dua usimfanyie.
Naam.
Hakuna, mwachie tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu huyu ni mja wake, wewe kuwa tu na huruma na mzazi wako.
Ndio kweli.
Hata Mtume aliomba, ya Rabbi, nataka kumuombea mama yangu, Mwenyezi Mungu akamkataza. Ya Rabbi, nataka kumzuru mama yangu, Mtume Mwenyezi Mungu akamruhusu, kamzuru, akaenda mpaka Abwa kwenye kaburi la mamake, fabaka, akalia Mtume wa abka na akaliza wale waliomfuata.
Naam.
Kwa hivyo kuna kumtenda wema baada ya kufa huyu mzazi. Lakini hii topic ya wazazi wawili ni topic ambayo kwamba ni ndefu.
Pana.
Angalia mimi tu hapa na kitabu kimezungumza wazazi wawili, kitabu kizima ni kitabu kwanza, inshallah.
Wawili. Haina neno. Karibu tena kipindi kijacho ili tumalize rasmi hii mada, kwa sababu ni mada muhimu ambayo sote twafaa tufahamu mengi muhimu, lakini naamini hii leo wengi wamefahamu mengi ambayo yatawasaidia kuamiliana vyema na wazazi wao.
Naam. Naam.
Yote 9 10 tuwafanyie wema wazazi hawa wawili.
Naam, naam. Naam.
Shukran sana shehe wetu Sheikh Idris Ali.
Naam, shukran kabisa.
Karibu tena wiki ijayo Jumanne kuanzia saa 6 hadi saa 7. Kama leo hujapata nafasi, mpendwa msikilizaji, ya kuuliza maswali, ungana nasi tena kipindi kijacho kuanzia saa 6 hadi mwendo wa saa 7 siku ya Jumanne.
Naam.
Maasalam. Adhan moja kwa moja, tuwajibike, tuswali kwa wakati, tuswali kabla hatujaswali.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا